Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Yawe, tuko mbele zako, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Baba, onekana kwetu, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe ni wewe. Ni wewe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tunayo kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako e Bwana ambao umetuonekania. Tunaliinua jina lako e Bwana saa hii, tunasema asante kwa ajili ya kipindi ambacho kipo mbele yetu Bwana. Wanao tunaenda kujifunza e Mfalme, na si neema yako Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu uanze nasi, shuka mahali hapa Bwana upate kutamalaki, uanze nasi katika kipindi hiki cha kwanza. Asante, tunamwinua Bwana na mtumishi wako, yeye ni chombo tu Bwana, ukamtumie kama vile ulivyokusudia, ili apate kutufungua na kutufundisha, fahamu zetu zipate kuelewa. Asante Roho wa neema kwa uaminifu wako, kwa sababu utaonekana nao utatenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ambao Bwana tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tukae.
Kwa hiyo niombe yule ambaye ana maswali ya haraka haraka ili saa 12 nikasimame pale. Tumetuleka mambo matatu.
Tuliandika uongozi na falsafa una uhusiano gani na kanisa?
Yes, lazima tujue swali la kwanza kwamba hizi falsafa ambazo tunazizungumzia hizi mbili zina mahusiano gani na kanisa? La pili tukasema, je, kuna nafasi yoyote ya ufafanuzi wa kitaalamu kama huu katika taasisi ya kiroho na takatifu kama kanisa? La tatu tukasema, je, kuna kanuni safi za Biblia za kuzingatia katika kujadili mambo haya? Sasa kwa ujumla wake tunapotaka kuanza kuangalia ni kwamba labda sasa hivi, lakini hapo awali unakuta kwamba vitu hivi vilikuwa sio vya kawaida. Nitakuwa nasoma hiki kitabu, tutatoa kopi baadaye, mtakuwa nacho, lakini jitahidi kuandika kadri unavyoweza. Lakini tunasema maswali haya na zaidi yalikuwa yanadharau hizi taasisi za kidini, yaani hayazingatii. Nilikuwa na kitu fulani ambacho nilikuwa naongea na mwalimu kwamba wakati mwingine ulikuwa ukimwambia labda mimi ni mchungaji ama nina degree fulani, mtu wa taasisi za kawaida anaweza asikuelewe kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Unaona, unamwambia mimi labda nina bachelor labda ya divinity labda in theology, haelewi kwamba wewe unafanya kitu gani. Na katika hali ya kawaida nikitaka kuwapima, unaweza kukuta kwamba thamani yako inaonekana ndogo kulikoni thamani ya mtu mwingine. Lakini kwa namna hiyo ambayo nimesema ni kwamba wengi wanaweza wakakataa, lakini jibu langu mimi lilikuwa ni ndio, na tena ni ndio kubwa, kwamba taasisi nyingi ama katika ulimwengu wa Kikristo mambo kama haya yalidharauliwa unapotaka kujibu yale maswali matatu. Lakini hata hivyo mwongozo ambao nimeutengeneza utajaribu kuwasilisha masuala ama mifano iliyo ya kibibilia na isiyo ya kibibilia. Lakini zaidi ya yote nitatoa jukumu hili kujadiliana hapa. Jukumu hili kujadiliana pamoja hapa na wachungaji. Maana naamini kuna wachungaji, kuna maaskofu, kuna wakuu wa taasisi, wakuu wa idara, wakuu wa nini, wasimamizi wa huduma, si vitu gani na mambo kama hayo, ili tuone kwamba je, mambo haya yapo ama hapana, na kama yapo ama hayapo yanafaa makanisani mwao ama hapana. Yaani mambo ambayo tumeyajadili hizi falsafa mbili na namna ambavyo tumejaribu kuzielezea hapo awali. Alafu katika kuwasilisha kozi hii, mimi napenda kuwa huru kwamba nitachukua mifano kwenye Biblia, lakini nitachukua mifano ya kawaida ya uhalisia ili kuweza kuleta maana halisi tutakapokuwa tunasoma ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo katika kuendelea na somo letu ile ambayo tulikuwa tumeanza kivitendo, nilikuwa natamani sasa tuangalie ni namna gani tunaweza tukapachika hizi falsafa mbili.
Sawa? Katika falsafa ya usimamizi na uongozi katika mashirika, makanisa ama huduma za Kikristo. Yaani tuone tunawezaje kuzichukua na kuziweza kuzifanyia kazi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma falsafa zingine unapojifunza wanasema kwa mfano hata uongozi una namna yake. Kuna namna yake ukisoma. Sasa nafikiri muda pia hautanitosha. Kuna wanasema bottom up, kuna up bottom, yani kuna uongozi ambao unatoka juu kushuka chini, kuna uongozi ambao unatoka chini kupanda juu, na usimamizi hivyo hivyo. Kwa hiyo na mambo kama hayo. Sasa tunataka tujifunze kwenye taasisi hizi za Kikristo ama taasisi takatifu ambazo ni kanisa, mambo haya yanafanyikaje? Sasa tutajadili haya mambo yafuatayo. Naomba uandike. Utajaribu, nitakuwa nasoma alafu utakuwa unayaandika. Yaani utakuwa unaandika zile pointi. Ninataka kwanza ufikirie kwa vitendo kauli hizi ambazo nitakutajia. Alafu baada hapo naamini utakuwa umepata upeo fulani wa kuweza kupambanua na kuchanganua hizi falsafa mbili. Kitu cha kwanza ambacho ninaanza nacho ni usimamizi. Kwa falsafa ya usimamizi katika makanisa ama mashirika ama huduma za Kikristo. Kwa hiyo kama umechukua hilo la kwanza, sasa unaweza ukaweka vile tunasema viroma ni vile vidogo vipointi kuonyesha kwamba hii ambayo tunaijadili ni usimamizi. Naam.
Rudia sentensi hiyo moja.
Tuna katika mashirika ama makanisa ama huduma za Kikristo.
Falsafa ya usimamizi.
Sasa utaweka Roman pale chini, sawa? Jambo la kwanza, madhumuni ya usimamizi. Maana yake unapochaguliwa kuwa msimamizi wa huduma hizi za makanisa ama za Kikristo, hizi huduma zetu hizi za kiroho katika mashirika ya Kikristo, madhumuni yake ni kutengeneza hali nzuri ya mazingira itakayoleta rutuba kwa ajili ya huduma za kiroho. Kwa hiyo ninasoma alafu wewe utakuwa unafikiria, alafu baadaye tutakuja kuona namna gani tunaweza tukazipachika sasa. Sawa? Tumesoma falsafa ya usimamizi na falsafa ya uongozi, si ndio? Alafu katika hizi mbili tunataka kuona sasa namna gani tunaweza tukazipachika kwenye taasisi takatifu kama nini? Kama kanisa. Sawa? Lakini katika zile falsafa mbili, nimeanza na falsafa ya kwanza ambayo ni nini? Usimamizi. Sawa? Katika usimamizi nitakusomea mambo ambayo wewe inatakiwa kuyaangalia kwa vitendo. Yaani mimi nitakuwa nakusomea, lakini wewe unatakiwa ujue unapochaguliwa ama unapoteuliwa kuwa msimamizi wa kitu fulani kwa ajili ya taasisi hizi ambazo ni za kiroho. Sasa unafikiria kwamba namna gani naweza nikapachika ule falsafa ya usimamizi na falsafa itakayofuata ya uongozi, si ndio? Sio kama naeleweka. Kwa hiyo dhumuni la kwanza la usimamizi nimesema ni hilo, kwamba nia yake ni kutengeneza hali nzuri ya mazingira yenye rutuba kwa ajili ya huduma za kiroho. Na ndio maana mwalimu amejibu pale kuhani, nimependa sana. Na yako madhehebu na makanisa mengine ambayo wewe ukiwa mlalahoi huwezi kuchaguliwa. Huwezi. Kwa lazima waangalie hapo uliposema mchungaji, sijui mchungaji, bahati mbaya ni mchungaji. Nafikiri kwa hiyo umesema vizuri sana, unaangalia hali yako fulani ya kimwili kwamba hapa nani itakamilika swala langu ama hapana. Umeelewa? Labda unakuta mtu mmetoka kanisani, mchungaji barikiwa bwana, kuna 100,000 hapa kidogo, peleka machungwa. Lakini sasa unatakiwa ujiulize kwamba machungwa 100,000 si kitipa kizima iko nyumbani kwako hicho.
Huyu ana nia kuninunua.
Kuna kitu anakitafuta na kuna huduma ambazo zimekwama kwa staili hiyo. Lakini wewe wajibu wako au dhumuni lako, tunaposema kwamba tunasimamia, uelewe kwamba jukumu lako unalo kitu kikubwa cha kumchunga mtu katika ulimwengu wa kiroho. Unamjenga au unamlinda kiroho, sio kimwili. Wewe unaishia kwenye kiroho. Tunasema ukimjenga vizuri yule mtu atatoa matunda. Huwa anapenda kile kitabu cha Yohana kinachosema mimi ni mzabibu wa kweli na babangu sijui ni nini. Ukikaa sijui nini inaendelea, na atakaye nini naye uzaa zaidi. Yale ni yanatoka ndani, sio nje.
Kwa hiyo dhumuni la kwanza, utakapokuja kuanza kujadili hizi falsafa za usimamizi na uongozi katika taasisi hizi za kidini hizi, ni lazima ujue kwamba usimamizi ulionao wewe ni kutengeneza hali nzuri ya mazingira yenye rutuba yatakayochochea watu wengine kufanyeje? Kukua na kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunasema kunakuwa na hisia za utume wa pamoja. Endelea kuunganisha pale, au kama uwezi utachukua kitabu sawa. Wewe andika hivyo hivyo, utakumbuka, utakuwa unaongezea pale. Sawa, sio lazima uandike. Tunasema ni kutengeneza hali nzuri ya mazingira yenye rutuba kwa ajili ya huduma ya kiroho, koma, hisia za utume kwa pamoja au utume wa pamoja, koma, uwakili wenye busara. Sisi ni mawakili, na neno linazungumza hivyo kwamba sisi ni mawakili. Lakini pili, kusaidiana. Hapo hapo koma, alafu kusaidiana, weka nukta. Weka Mathayo 13 aya 18 mpaka 35. Wewe andika, hata kama ukishindwa utatoa kopi, kwa hiyo utajua point kwamba hii ndio ilikuwa inaendelea pale. Sawa eh? Sio lazima uandike yote. Yaani weka hints tu. Weka hints tu itakusaidia. Umeona? Kwa hiyo fikiria sasa hizo kauli ambazo nakwambia. Kwa hiyo kauli ya kwanza ni hiyo. Naam, Mathayo 13 aya ya 18 mpaka 35. Kwa sababu ya muda sintasoma. Mimi nitaendelea kwa sababu nakimbizana na mimi na muda. Amen. Sasa kusudi lingine la huduma hizi za Kikristo sio usimamizi bora kwa kila mtu. Huwezi kumsimamia kila mtu, la sivyo utapasuka, utaumia. Lakini usimamizi huu iwe ni njia ya kumtumikia Mungu. Unanielewa? Ndio maana nasema fikiria kauli hizi nitakazoziongea au mambo haya nitakayoongea. Wewe yaweke kwa vitendo, alafu oanisha tulikosoma usimamizi na uongozi. Tumesema mambo mengi sana. Tumesema mambo mengi. Tulianza na wale maswali matatu, alafu tukaelezea, tukaja kwenye ufafanuzi, tukaenda kwenye vipengele vingine vitatu. Kwa hiyo naamini kwa sababu ya muda sitarudi. Lakini wewe soma. Unajua mtu yani nichukulie mfano kwamba wewe huwezi kuwa kama huyu. Haiwezekani. Wala mimi siwezi kuwa kama mwalimu. Sasa ukitaka kung'ang'aniza wote wabaki hapa, inaweza ikashindikana. Lakini wewe ujue kwamba usimamizi wako ni kama njia kuu ya kumtumikia nani? Mungu. Kwamba wale watu uko nao, lakini kusudi kubwa ni nini? La kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunasema washiriki ndani ya huduma, nitakuwa nasoma, wewe utakuwa unajua. Wanathaminiwa sio kwa mchango wao kiutendaji katika huduma. Na hapa mimi kuna kanisa moja wakati tunaanza, mchungaji akasimama akasema, mnafikiri sisi hatuwajui? Anaambia tunawajua kwa matoleo yenu. Mimi tayari nilishaumia. Kwa sababu nilikuwa ndio si bado nasoma, nimechoka, yani sadaka yenyewe yani ni adhabu kutoa. Sasa kama sina mapato na mchungaji amesema tunawajua kwa matoleo yenu, sasa mimi ni nani sasa? Manake sio lolote, sio chochote kwenye huduma. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo mchango wao kiutendaji, sawa. Lakini sababu kubwa ni kwamba wao ni sehemu ya familia ya Mungu. Wale watu ulionao ni sehemu ya familia ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro 2:9, unaweza kaandika, inazungumza habari ya mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kama atajitoa kiutendaji, manake huyo tunasema kwamba amejitambua na amekomaa. Kwa hiyo lile ni tunda. Umeelewa? Lakini akilitenda mwilini, manake huyo anataka kuvuna mwilini. Na ndio maana makanisa mengine umefika mahali unachagua viongozi unachagua, alafu umefika mahali kwenye maamuzi fulani unakwama. Kwa sababu huyu akisema, huyu akipinga, huyu akisema, biashara imeisha. Kwa hiyo unajua hapa ili alikubariki, huyu kashakataa, sio na nini, basi limesimama. Mtu mwingine hata kama ametoa wazo lake ni nzuri, lakini unamwangalia tu kwamba labda hana uwezo, unaona kwamba huyu sio kitu, sio chochote. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu huyu mtu ni sehemu ya familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ni kwamba maandiko yanataka sisi Kwamba ni lazima kuwa nini? Familia, kama tulivyosoma katika huu waraka wa Petro. Ukisoma hayo hayo maandiko ambayo nimekupa. Lakini sababu hiyo ni nyingine sasa ya nne ni kwamba inapaswa kuwa familia ya watu wanaojali na wanaojitoa kwa ajili ya watu wengine. Ukisoma Wafilipi 2 utakuta hizo habari. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:44, kanisa wakati linaanza, wakati mitume wanafanya ile kazi na watu walipoamini, ukisoma hii Matendo ya Mitume inasema watu walirudi kuuza vitu vyao. Sijui kama huwa mnapafahamu hapo, nafikiri mtakuwa mmesoma. Waliuza vitu vyao. Ukienda mbele inasema wakafanya vitu vyote shirika. Na katika ushirika huo wanasema hakuna aliyepungukiwa na kitu, kwa sababu kila mmoja alipewa kutokana na hitaji lake. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa ni watu ambao tunajitoa kwa ajili ya watu wengine, na hasa kujitoa kwa ajili ya huduma. Lakini usimamizi wa makanisa, huduma ama mashirika ya Kikristo unapaswa kuwa wa watu na kushirikishana ama kuwashirikisha. Usimamizi wa huduma unaweka thamani kubwa katika ushirikiano na kazi ya pamoja. Mimi nasema alafu utakuwa unakumbuka, najua sasa mshachoka. Lakini twende, nafikiri basi tutaongea na mwalimu, tutaona kwamba labda sijui tutoe kopi, maana yake naona tukishachoka tunabaki kutizamana. Sasa sielewi kama tunaelewana vizuri ama hapana.
Yanawaelea wanapotazama.
Washarika, pointi ya 7, ama waumini wanahamasishwa na hisia za maono ya pamoja na utume. Nafikiri mwalimu amefundisha, lakini mchungaji Diana amefundisha. Anasema wakati mwingine yale maono ulionayo mshirikishe mwingine. Umeelewa? Yule mtu naye anajihesabia kuwa sehemu ya nini? Ya yale maono, na atafanya ile kazi kwa upendo, kwa sababu naye anajiona kwamba ni sehemu ya nini? Ya yale maono, ama ni sehemu ya huduma ama taasisi. Mimi siku moja nilipozuia matumizi mabaya ya fedha, nilifukuzwa ukatibu kanisani. Lakini mchungaji wangu alinipigia akaniambia, kwani wewe ni nani? Sasa fikiria wewe ni katibu kanisani, alafu mchungaji anakuambia wewe ni nani kuzuia hizo fedha, ni zako. Lakini hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunasema wakati mwingine kwa namna ile inaumiza na inajeruhi watu. Kwa hiyo utakapoenda mbele unamwambia bwana, basi shika hata nani tu uongozi tu usimamizi wa watu kufagia huko nje na kudeki choo, mtu atagoma. Umeona? Kule tulikotoka kuna watu wengine ambao walikuwa wanadiliki mpaka kusema uongo kwamba mimi nasafiri na nahama nahamia, mume wangu au mke wangu amehamishiwa kule na mimi nataka nihamie kule. Lakini ni nini? Ni kwa sababu mambo kama hayo. Tunasema ambayo ni muhimu zaidi kwao kuliko faida binafsi. Malengo yanafuatiliwa bila ubinafsi, lakini watu wanajidhabihu. Ndio kanisa lilivyo, ndio huduma tulizonazo. Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi usione kwamba usiwe kama kiongozi yule wa dunia. Uelewe kwamba wewe ni kiongozi wa kanisa la Mungu, kanisa la Kikristo, taasisi takatifu ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima ujue namna gani ya kuenenda. Point namba 7 anasema jinsi Wakristo wanavyofanya kazi pamoja kwa umoja ni muhimu sana, sawa na vile wanavyojitahidi kutimiza lengo. Amefundisha mchungaji Diana kwamba maono tukishayapata tunajua maono ya mwanzilishi wa huduma yetu hii, maono yake ni nini, halafu tunachangia. Umeona eh? Ili huduma iende. Nilikuwa namwambia kwamba sielewi kwamba kwa nini kuna watu wengine hawataki na hawafanyi. Hawataki na hawafanyi. Umeona? Maono yako wanaweza wakayaelewa wakafanyaje, lakini wasiyabebe kwenda na unavyotaka kwenda. Lakini mwingine unaweza ukamchagua kama alivyosema mchungaji pale, anaweza asifanye. Umeelewa? Anaweza asifanye. Na swala la huo mstari niliosema, hiyo point ya kwamba wanafanya kazi pamoja na kwa umoja, ukisoma Zaburi 133 aya ya kwanza mpaka ya 3 unaweza ukaona hicho kitu ambacho nasema. Pointi ya 9 Tunasema lengo kuu la usimamizi katika huduma ni kuwasaidia washirika kumwakisi Mungu ama kumwakisi Yesu kivitendo. Maisha yetu yaakisi namna Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nafundisha somo hili niliweka point kwamba wakati mwingine sisi hatujitambui, lakini tukimtambua Mungu wetu kwa asili, tukamtambua kwa matendo, tukamtambua kwa tabia, ina maana tunasema, ndio maana wanasema watu tunataka kukulingana. Pole, najua mchungaji. Wanasema nataka kumlingana. Unataka kumlingana nini Mungu? Sio kama unanielewa. Maana yake ni kwamba unawasaidia watu, Unawasaidia watu kumwakisi Mungu zaidi, yani wamsogelee Mungu zaidi na kutembea katika njia ambazo Mungu anazihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya 10, usimamizi katika mashirika ya Kikristo hatimaye ni ushirikiano wa mtu ama watu na Mungu unaojengwa juu ya imani, maombi na utii. Ningeweza kusema utii, imani, si na maombi, lakini tuweke hivyo. Kwa hiyo angalia lipi ambalo litakubariki kuanza nalo. Mimi kwangu niliweka imani, maombi na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nimekupa 10 vitakusaidia sasa kuchanganua falsafa ya nini? Ya usimamizi, hasa katika taasisi takatifu kama nini? Kama kanisa. Kwamba je, mimi ninapotizama usimamizi wangu, ninapochaguliwa kusimama sehemu, kusudi langu na lengo langu liwe ni nini? Unanielewa? Ama niendaje? Nifanyeje ili niweze kufika na hawa watu ambao Mungu amefanyeje? Amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka, ukaenda kitabu cha Joshua, kwa kiasi fulani hivi tunaweza kukubaliana kwamba Musa alihitilafishwa na watu. Yaani kufika mahali kutoweza kwenda anakotakiwa kwenda pamoja na mambo mengine, lakini ni watu waliokuwa wakati mwingine wanafanyeje? Wanamchanganya, umeelewa? Mara huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, akienda huku kasharudi kafanya hiki, akienda huku kasharudi kafanya hiki na mambo kama hayo. Sawa. Ilifika katika kitabu cha Joshua, Joshua akaona kwamba nikienda labda na mimi kama Musa yamkini sintafika. Akasema sasa amueni hivi leo, amueni wenyewe, lakini mimi na familia yangu napita njia hii. Halafu na ninyi amueni njia mtakayofanyeje, mtakayotaka kwenda. Kama ni miungu ile ya Misri ambayo babu zenu waliiabudu, basi rudini. Unanielewa? Na ndio maana mtume amesema, amefika mahali akasema usipokuwa compatible na maono au mtu ambaye amebeba maono, kwa hiyo itafika siku itabidi akutue. Sasa afanyeje sasa? Kwa sababu mnakuwa mahali ni very incompatible, hamwendani. Na wakati huo mkishafika hatua hiyo, kuhani amesema kwamba yale maono yanakuwa hayaendi. Lakini mimi naweza nikaongezea hapo, hata uwepo wa Mungu unatoka katikati yenu, kwa sababu mmeamua kuchukua yale mambo kwa namna mnayoona ninyi, lakini hamkuangalia kusudi la Mungu katika ule mtu ambaye amemsimamisha. Nilishawahi kufundisha somo moja nikasema Musa alikuwa anawasilisha utawala wa Mungu kwa wanadamu. Na ndio maana mahali fulani mtumishi wa Mungu mmoja akasema hao hawakukatai wewe, wananikataa mimi. Huyu aliona kwamba hawa wananipinga mimi, kwa nijitetee labda kimwili, niwaelimishe kimwili, lakini Mungu anamwambia hapana, hao hawakukatai wewe, bali wananikataa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tumeanza mwanzoni, kuna kitu tulikiacha maeneo fulani. Nafikiri tuna muda wa kutosha, tunaweza tukasoma. Tuna dakika 19. Hivi hamna namna ya kuwahudumia hao kimwili kwanza mwalimu? Huko nje hamna namna ya kuwahudumia kwanza kimwili? Hao wanaoweka huo wako kwao. Haya. Tupo kazini na shetani yupo kazini. Mtu asome Kutoka 18:18. Tuliacha hili swali. Kutoka 18:18.
18. Nataka tusome taratibu ili
Biblia inasema, wewe pamoja na watu hawa wanaokujia wewe pamoja na watu hawa wanaokujia mtanichosha bure. Kazi ni nzito sana kwako, huwezi kuibeba mwenyewe. Sasa nisikilize. Mpaka ngapi?
Twende tu.
Sasa nisikilize mimi, nitakupa shauri. Mungu na awe pamoja nawe. Ya kupasa wewe uwe mwakilishi wa watu mbele za Mungu na ulete mashauri yao,
Hapo hapo anasema uwe mwakilishi wa watu mbele za nini? Mbele za Mungu. Kwa hiyo nikasema kwamba Musa alikuwa anawasilisha ama anawakilisha utawala wa Mungu kwa nani? Kwa wanadamu. Kwa jambo la kwanza ni hilo ambalo unaliona. Amen. Tuendelee.
na ulete mashauri yao kwake.
Twende tu.
Uwafundishe amri na sheria.
La kwanza anasema ufanyeje? Uwafundishe amri na sheria. Hayo mambo nitaomba uyakumbuke. Mimi sijui kama utakuwa unaandika, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu uviweke. La kwanza anasema uwafundishe amri na sheria. Sasa wakati mwingine tunaweza tukawa ni viongozi ambao tunatembea chini ya amri na nini na sheria, lakini wakati mwingine tunaziasi zile amri na sheria ambazo wakubwa wetu wamefanyeje? Wameziweka. Unaona, huyu ni mkwewe Musa, Yethro, anamweleza hiki kitu, lakini cha kwanza anaambia uwafundishe amri na sheria za Mungu, sio za kwako. Ni amri na sheria za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Musa alikuwa anawasilisha, anawakilisha utawala wa Mungu kwa wanadamu. Ni kama ambavyo mbeba maono leo anaweza akawa na maono ambayo Mungu anataka yatufikie sisi ama tuyafanye, ama kitu fulani ambacho Mungu anataka kitimie, lakini kupitia nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jambo la kwanza, uwafundishe amri na sheria. Kingine
Tena uwaonyeshe namna ya kuishi na kazi ziwapasazo wao kuzifanya.
anasema uwaoneshe namna ya kuishi na kazi ambazo zinawapasa wao kufanyeje? Kuzifanya. Sasa sisi tujiulize, wakati mwingine tunavyoelekezwa au kupewa hizo amri na sheria, tunazifanya? Tunazifanya? Sasa tutegemee nini? Kwamba usipozitii wewe sheria na amri za Mungu, maana yake ni kwamba hata wale ambao unawafundisha ama unawaongoza na kuwasimamia, na wao hawatafanya nini? Hawatazitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunaelewana vizuri hapo. Amen.
Amen.
Haya, kingine
Lakini uchague watu wenye uwezo
hapo hapo kwanza. Maana yake hao waliokuwa wamesema wa kwanza ni sawa na mtu anayekuonyesha njia ya kuipitia. Lakini la tatu anasema watu wenye nini? Wenye uwezo. Uwezo uliokuwa unazungumzwa hapa jamani, sio wa kupiga gym ama chuma. Ukajua tunahitaji watu wenye misuli. Hapana. Watu wenye uwezo wa kutoka ndani, ulimwengu wa kiroho, watu wenye uwezo ndani yao. Kama ni maarifa, ni maarifa ya kimungu. Kama ni elimu, ni elimu ya kimungu. Watu waliotawaliwa na Roho wa Mungu ndani yao ndio ambao Yethro anamwambia Musa kwamba jitafutie watu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine,
miongoni mwa watu wote, watu wanaomwogopa Mungu,
wenye hofu ya nini? Na Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu. Nikasema unaweza ukaokoka, ukanena kwa lugha, ukafanya vitu vyote. Unapokosa hofu ya Mungu ndani yako, unakuwa umejiweka sehemu mbaya sana. Mtu asiyekuwa na hofu na Mungu sio wa kumwamini wala sio wa kumtegemea, kwa sababu huyu anaweza akageuka sehemu yoyote na mahali popote. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu, manake huyu mtu anatawaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
watu waaminifu.
Waaminifu. Sijui kama mnayaona hayo jamani. Waaminifu. Mtu mwaminifu ni mwadilifu. Mtu mwenye hofu ni sawa nikiweka simu hapa. Nikiweka hapa nikaondoka, wewe utakuwa na hofu ya kuiba kwamba ile pale ni dhambi. Lakini mtu mwaminifu ni mtu mwadilifu. Naweza nikaangalia hii simu nikasema hii simu ni ya mama pale, nikaichukua ile simu nikafanyeje? Nikamrudishia.
Ule ndio uaminifu na uadilifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine,
Wanaochukia mali ya dhuluma.
maana yake hawa wa nyuma walikuwa ni wacha Mungu. Anasema wanaochukia nini? Mali ya dhuluma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kingine
Uwateue wewe wawe maafisa juu ya maelfu.
basi anasema uwateue, hawakupigiwa kura.
Ndio.
Anasema uwateue wawe maafisa juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuenenda. Na sio hii tu, soma kile kitabu cha Kutoka, utaona yako mambo ambayo unatakiwa kufanyeje, kuyaishi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa ninaangalia pia alikokuwa anafundisha mchungaji Diana. Ameeleza mambo mengi sana ya uongozi. Lakini kitu kingine ni kwamba alichokuwa anasimulia hapa, yani kuna siku hizi taasisi nyingi zinataka kuweka robots nyuma ya wanadamu. Yani kuweza kuona kwamba huyu mtu ufanyaji kazi wake ukoje. Na mwisho wa siku wanakupima kwa kutumia hizo system ambazo zipo. Lakini sisi ambao tunamcha Mungu tunapaswa kwenda extra miles mbali, kwa sababu sisi tunaye Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni kila kitu katika ulimwengu, kila kitu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo isiwape shida, kwa sababu mimi nikiingia kule tutaitoa, alafu tutabaki na hii ya kwetu. Kwa sisi tusome tu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nataka niende, tuna dakika 11, nitaweka hitimisho kwamba mpaka sasa kwenye moduli hii tumejifunza, tumejadili na kufafanua vipengele.